Mimi nimelea kwa mikono yangu na hapa nilipofika ndipo uwezo wangu unakoishia,
Say, Jesus, I've raised by my hands, and this is where
Yes.
na kuhitaji wewe uingilie kati,
my power ends. I need you to intervene
Yesu.
ili yule mharibifu anayetaka kuniharibia watoto wakose hatima nzuri na kubwa,
in the name of Jesus. So that destroyer who want to destroy my children to lack a
Ndiyo.
wa kike na wa kiume,
good destiny, the boys and
Yes.
wakose kukuletea heshima ndani ya familia,
girls, to lack honor in the family,
Ndio Bwana.
wakuzalie nje ya ndoa,
so that they give
Ndiyo.
wakuzalie nyumbani
birth outside the marriage,
Yes.
bila ndoa, waharibikiwe.
without marriage, to be destroyed.
Yes.
Hiyo roho lazima uipambane na kuiondoa ndani ya nyumba yako.
Today, destroy that spirit and remove it from your family and
Lazima.
Yesu anasema ombeni
your house. Jesus says, pray
Ndio.
msije mkaingia kwenye majaribu.
so that you don't be tempted.
Tangu sasa bado hamjaomba.
Since now, you not prayed.
Amen.
Leo ni siku ya kuzisaidia familia zetu, leo kusaidia vizazi vyetu.
Today is the day to help our families, to help our generations.
Nataka kila mtu afunguke na kuomba.
Please be.
Sema, e Bwana Yesu, na kuinulia nyumba yangu, na kuinulia familia yangu, kizazi cha baba yangu, kizazi cha mama yangu, watoto wangu mpaka wajukuu, na kuinulia wewe wote wanaowatawala, wote waliowakalia kupitia uchawi, kupitia uganga, kupitia ushirikina, wafe na kuachia kwa damu ya Yesu Kristo.
Say, Lord Jesus, I raise my house, I raise my family, the generation of my father, the generation of my mother, my children, the children hands. I raise up to you. Those who are ruling them, those who are sitting on them, through witchcraft, through division, through die in the name of Jesus.
Haya, tuma moto sasa, peleka moto sasa, waliokalia watoto wa kiume, waliokalia watoto wa kike, wanaobadili hatima zao, wanaoharibu maisha yao, shambulia sasa, endelea kuomba.
Send fire, send fire. Those who are sitting on my children, the children of those who destinies, who change the Fire in the name of Jesus.
Warushie moto,
Kwa jina lako Yesu Kristo Nazareti,
jina lako lenye mamlaka, Yesu mwenye nguvu, natupa, narusha moto, napeleka moto ndani ya familia, roho ya uharibifu inayoleta maafa ndani ya familia iwake moto, iteketee kwa moto narusha moto, endelea kurusha moto, endelea kurusha moto ndani ya familia, rusha moto, rusha moto, rusha moto, na choma, choma, choma.
na tupa nasafirisha ndani ya familia, inayoleta maafa ndani ya familia iwake moto, iteketee kwa moto mkali. Endelea kurusha moto, endelea kurusha moto ndani ya familia, rusha moto,
Hapana wewe, nyanyua tu mikono wewe, hapana wewe.
Tunaposema tuombe, hebu tuombe. Mama, hebu njoo wewe hapo. Wewe, njoo. Unaitwa nani? Mimi naposema tuombe na kuona umekaa kimya. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mie mwenyeji wa nini Bunju.
She's from Bunju.
Lakini Bunju ya Bagamoyo, lakini nimehamia Magole.
Bunju hapa. Sasa tunaomba wewe umefunga kinywa, alafu mimi nakuona uko bize na mambo mengine na uko kwenye hatari kubwa sana.
She and the man of God see you busy with other things.
Una watoto wangapi?
And she's in danger.
Watano.
She has 5 children.
Watano. Wako wapi?
Wawili wako Kinondoni, watatu na Magole.
Wa?
Wawili wako Kinondoni, watatu nao Magole.
Unao hapa sasa hivi?
Hapa wako wawili wako na Doto, mmoja wapo mkubwa, mdogo yuko.
The 3 are here.
Hebu waite hao watoto wako waje.
Yes.
Unajua tunaposema tuombe alafu mnakuwa mnafunga tu mdomo, hamwezi kuona hatari iliyoko.
When you say pray, and so reluctant and you don't open up your mouth, you don't see the danger in your family.
Wewe una siku chache sana za kuishi.
Nimejitahidi sema nimefunga kwa ajili ya
And for that,
Ngoja nikwambie, hata sisi tumefunga.
kuja hapa.
Kwa sababu kufunga manake ni kufunga na kuomba. Si ndio?
fast and pray.
Au ukifunga unakaa kimya?
Yes.
Hebu nataka uniletee watoto wako hapa sasa hivi.
When you fast, you have to pray. The man of God is passing for her children, the twins.
Wako Kurwa na Doto. Huyu hapa.
The twins.
Leta na huyo mwingine, leta mwingine, fanya haraka.
The twins. The twins.
Eko wapi mwingine?
And she has 3 days to live.
Eko kwa watoto. Fanya bidii, nenda kalete wakati tunaongea hapa. Kwa sababu kuna mkataba na uona umeshapitishwa wa wewe kufa.
There's a contract which has been passed for her to die.
Yes.
Alafu sisi tunaposema kuomba amekaa tu hivi kimya.
And when you say pray, she's just quiet.
Yes.
Si ni hatari sana.
That's dangerous.
Amen.
Sasa jamani, mpaka tukupointi ufahamu kinachokusumbua. Mbona we mwenyewe maisha yako unayajua?
You know your life.
Amen.
Why don't you pray?
Mbona familia yako unaifahamu?
You know your family. Why don't you pray?
Amina.
Hebu inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Yes.
Sema, e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
E Bwana Yesu,
na kuinulia moyo wangu,
I lift up my hands.
nakuinulia moyo wangu, kabidhi familia yangu, na haya ndiyo maombi yangu,
na kukabidhi familia yangu, na haya ndiyo maombi yangu. Ubadili hatima
To change the destiny
ubadili hatima ya vizazi vyangu, familia yangu,
ya vizazi vyangu, familia yangu na watoto wangu
my children.
watoto wangu waliokusudiwa kuharibiwa, ule mharibifu
waliokusudiwa kuharibiwa. Ule mharibifu na mung'oa kwa wazaliwa wa kwanza,
I uproot
wazaliwa wa kwanza,
na mung'oa kwa wazaliwa wa pili,
I uproot.
pili,
na mung'oa kwa wazaliwa wa tatu, na mung'oa
wazaliwa wa tatu,
Uproot.
kwa mzaliwa wa kwanza wa kike, wa kwanza wa kiume,
All
wa kwanza, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Haya, ng'oa mharibifu sasa, muondoe kwa Wako Yesu unayeishi, Yesu unayetawala, wewe ndiye Mungu mkuu.
uproot the destroyer from my children.
Umetupaka mafuta kwa ajili ya siku ya leo, ya kwamba utakomboa familia zetu, watoto wetu wa kiume na wa kike. Yesu tuwasaidie, Yesu wakomboe, Yesu waondoe yule mharibifu anayepandwa kwa watoto wa kike, anayepandwa kwa watoto wa kiume, asifanikiwe, asiwe na mizizi. Tunamung'oa ijapokuwa amepandwa kama mche, kama mti, ameota na mizizi. Tunamung'oa, tunamkata, tunamuondoa kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, tunaomba utukumbuke. Kumbuka e Bwana, watoto wa kiume, watoto wa kike, misingi yote iliyo mibovu ya maisha, ya tabia iliyojengwa kwenye maisha yao ibomoke leo, iharibiwe leo, na waleta kwako, na wakabidhi kwako, na wasogeza kwako. Mungu wa Israeli, kumbuka familia yao, kumbuka familia yao. Magonjwa ya urithi yaondoke, umaskini uondoke, ufukara uondoke, madeni yaondoke, vifolela viondoke, maradhi yaondoke. Yesu saidie, adui wa nyumbani, adui wa familia akamatwe, akate moto kwa damu ya Yesu. Familia zote, upande wa baba, upande wa mama, wanaonifuatilia usiku na mchana, wanaoharibu matokeo mazuri ya mimi na nyumba yangu, wanaowinda kila jambo jema ili kulivuruga, wanaswe wote, wakamatwe wote. Fungua kinywa, endelea kuomba mbele za Bwana. Jina lako Yesu Kristo wa Nazareth, situache e Bwana, situtupe e Bwana, situkatae Bwana, tusaidie, komboa familia zetu, komboa nyumba zetu, komboa watoto wetu, komboa ukoo zetu kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Fungua kinywa chako, hata kama hujazaa, komboa watoto wako wanaokuja, hata kama una mpango wa kuzaa, komboa familia yako, kaka zako, dada zako, mama zako, baba zako, ndugu zako, wajukuu wako, kijukuu chako. Omba sasa. Yesu wa Nazareth, ni wewe tu tunakutegemea, ni wewe tu tunakutazamia, ni wewe tu tunakutumainia. Jina lako limepita majina yote, nguvu zako zimepita nguvu zote. Saidie Bwana, tetee Bwana, komboa watoto wetu, elimu ya shule ya watoto wetu, roho ya ujinga iachie, roho ya ujinga ipotee kwa jina la Yesu. Roho ya njaa, roho ya njaa, roho ya njaa inayokabili familia yangu, ukoo wangu, ikatiliwe mbali. Fungua kinywa, endelea kuomba, pambana, endelea kuomba, endelea kukazana, omba mbele za Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, ninang'oa roho mbaya, hiyo roho ya magonjwa, hiyo roho ya umaskini Yes, ninang'oa, naing'oa hiyo roho ya uharibifu iliyopandwa toka kwanza wa kiume, uzao kwanza wa kike, yes, naing'oa ile roho ya uharibifu iliyopandwa na familia, hiyo roho mbaya naing'oa ile roho ya uharibifu iliyopandwa na familia, baba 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 mama, hiyo roho naing'oa hiyo roho ya uharibifu iliyopandikizwa upande wa baba, upande wa mama, yes, naing'oa hiyo roho ya uovu iliyopandwa kwa watoto, watoto wa kike, watoto wa kiume, yes, naing'oa.
Jina lako Yesu Kristo Nazareti. Mungu mwenye mamlaka ni wewe. Mungu mwenye uwezo ni wewe. Zile roho zote za uharibifu, yule mharibifu, kwa jina lako Yesu. Yesu wa Nazareti, tetea familia zetu, pigania familia zetu. Ile roho ya uharibifu iliyotawala ndani ya familia, roho ya uharibifu iliyotawala kwa wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kike na wazaliwa wa kiume. Yesu wa Nazareti, ing'oke leo, iachie leo kwa jina lako Yesu. Ile roho ya uharibifu inayofuatilia maisha yetu ndani ya familia, Yesu ing'oke. Tetea watoto wetu, tetea watoto wetu.
Haya, ng'oa, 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 kila pandikizo la uharibifu iliyopandikizwa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, yes, ninang'oa.
Yesu mwenye uwezo, tetea Bwana wazaliwa wa kwanza, tetea Yesu wazaliwa wa pili, ni wewe peke yako Mungu mwenye nguvu. Yesu komboe watoto wangu, Yesu komboe familia yangu, roho ya uharibifu.
Haya, ng'oa, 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 ndio, yes, yes, ninang'oa hiyo roho ya uharibifu iliyopandikizwa kwa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, iliyotoka upande wa baba, upande wa mama, yes, ninang'oa.
Ng'oa sasa, nang'oa, nang'oa sasa, nang'oa sasa, nang'oa sasa,
Ng'oa, ng'oa ndio kwa mzaliwa wa kwanza wa kiume na wa kike.
Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, nang'oa sasa, nang'oa sasa.
Yesu niondolee, niondolee hiyo roho ya uharibifu, ile roho mbaya pandikizwa ndani ya ukoo, hiyo roho ya maskini na ufukara tuliorithi kwa wazazi, kwa mababu.
Yesu nang'oa, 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 Yesu nang'oa.
Yesu ninang'oa naiondoa vifungo vya uongo.
Roho zote, roho chafu, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa.
Yesu nikatike, naondoa, naondoa hali mbaya ya kiuchumi, hali mbaya ya magonjwa, hali mbaya ya uongo.
Roho zote za umaskini, Yesu nang'oa. Roho zote za umaskini, Yesu nang'oa.
Yesu ninaondoa.
Roho zote za maafa, Yesu nang'oa, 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 Yesu nang'oa.
Haya, ng'oa, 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 ng'oa wewe, choma, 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 nang'oa ndio jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninang'oa ile roho, roho mbaya, hiyo roho ya uharibifu iliyopandikizwa kwa mzao wa kwanza, ule mzaliwa wa pili na wa tatu.
Roho zote za upinzani zinazonifuatilia, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu nang'oa, Yesu.
Ruka juu, sema leo.
Leo.
Inua mikono yako juu.
Yes.
Tatizo la ndoa katika familia,
Ndio.
umejipima, umejiona, kuanzia baba, kuanzia babu, kuanzia baba
Yes. Ndio. Yes.
From the father
Ndio.
kuja kwa kwako,
until your child.
Yes.
unaona ni kama tatizo linalojirudia
It's a repetition that is repeating
Yes.
ambalo ni la kindoa katika familia.
itself. Maybe it's a family,
Yes.
Sema amina ya radi.
in the marriage.
Amen.
Huu ndio muda wa kumwinulia Yesu, hilo tatizo alitatue leo na limalizike.
This is the time to raise up your problem today that problem has to end.
Yeah.
Kuna watu wako njia panda, hawajui wameolewa au hawajui
There's some people at the crossroads, they don't know whether they are married,
Yes.
wameachika, hawafahamu.
whether they're divorced, whether they're
Yes.
Wako kwenye ndoa hawaelewi.
separated. They're in marriage, they don't understand anything.
Sema amina.
Say amen.
Amen.
Na usikubali kuishi maisha ya zinaa.
Don't allow to live fornication
Yes.
Mungu akupe neema, hata kama utakuwa na mchumba awe ni huyu mmoja
life. May God give you grace. If it is a fiancé, let
Yes.
ambaye una shabaha naye ya maisha.
be one that you have a target with him or her of life.
Yeah.
Kama unafurahia
If you're happy
Ndio.
kulala na kila mwanaume au kulala na kila mwanamke, hilo ni tatizo,
to sleep around with every man and every woman, that's a problem.
Yes.
ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine,
It is a sickness the way the other
Yes.
na ni tatizo hatari zaidi
sickness are. And it's a very dangerous problem.
Ndio.
kuliko hata la ndoa yenyewe.
If more than even a
Yes.
Sema amina ya radi.
marriage self. Say a very amen.
Amen.
Kuliko hata la nini?
The marriage itself.
La ndoa yenyewe.
Yes.
Kuna watu wanapambana, wanashindwa kuhimili vishindo vya ndoa,
There's some people wrestle. They cannot even manage their
Amen.
lakini kuna wengine ambao wamechagua, hataki kuolewa,
marriages. There are some people don't want to
Amina.
hataki kuoa,
get married. They don't want to marry.
Yes.
anataka kucheza na mabinti na vijana.
Just want to play around the youth and girls and boys.
Amen.
Kucheza tu na wanawake wa kila aina ndio tabia yake.
To play around with different women
Yes.
Nataka nikuambie, hutafanikiwa maisha yako yote.
around, that's his habit. You are not going to prevail in your life.
Yes.
Sio kila mwili ni wa kuingia.
Not everybody that you entered into.
Ndio.
Usikubali mwili wa aina yoyote uingie kwako.
Don't anybody that comes to you.
Yes.
Ndio maana ukiota ndoto unafanya mapenzi unajisikia vibaya, kwa sababu ni jambo ambalo hupendi mtu kunajisi mwili wako.
That's why you dream when you're dreaming, marine spirit, spirit husband or spirit wife. That's something you don't
Amen.
Usikubali pia mwanaume wa kila aina au mwanamke wa kila aina aujue mwili wako.
like someone to defile you. So don't allow any type of woman or man to know your body.
Yes.
Utabeba vitu vya ajabu
You carry weird things
Amen.
ambavyo vitavuruga kabisa maono yako ya ndoa, na
that will destroy your vision of the marriage.
Amen.
hauwezi kwenda kwenye hatima ambayo ni nzuri
And you cannot go to the big
Yes.
ya kifamilia.
destiny of the family.
Amina.
Iweka mkono kifuani na wakulia inua juu.
Put your hand in the chest and the right one
Yes.
Sema, ewe Bwana Yesu,
put up.
Ee Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nakuomba unifungue
nakuomba nifungue
please deliver me from this
kwenye kifungo cha ndoa,
kwenye kifungo cha ndoa,
bondage of marriage,
kifungo cha
kifungo
of the
familia,
cha familia,
family, of
cha ndoa
cha ndoa,
marriage that I have,
nilicho nacho, cha kimizimu, cha kichawi, cha uganga, cha ushirikina.
nilicho nacho, cha kimizimu, cha kichawi, cha uganga, cha ushirikina.
Sema kufa!
In the name of Jesus.
Sasa hivi mapigo yako ya moyo yataanza kwenda kasi,
Right now your heartbeat is going at high
Sasa hivi.
hali yako inaanza kubadilika,
rate. Your condition
Ndio.
kuna kitu kinakuachia,
is changing.
Sasa hivi.
There's something that's releasing you.
ile tamaa inakufa.
That desire, the lust is dying.
Ndio.
Mungu akupe kuwa na chaguo moja,
May God give you one
Yesu.
na yule utakayemchagua awe ndiye
choice. And the one you have chosen,
Ndio.
ambaye utakayefunga naye pingu za maisha.
let be the right one. That one you're going to break vows of
Yes.
Usiende kushoto wala kulia,
marriage. Let don't look
Ndio.
umwombe Yesu akusaidie, huyo huyo ndiye awe wako wa maisha.
right side or pray to Jesus that help you. That one becomes your life
Yes.
Inua mkono wakati umeweka kifuani.
partner. Raise up your
Ndio.
Yesu anaufungua moyo wako,
hands. Jesus is delivering your heart.
Sasa hivi.
anaupindua moyo wako,
Sasa hivi
He's delivering your heart.
anaubadilisha moyo wako.
He's changing your heart.
unabadilishwa.
Moyo wa zinaa,
The fornication heart,
Ndio.
moyo wa uzinzi,
the adultery heart,
Yes.
potea!
Potea.
receive and it disappear.
Ndio.
Hali yako inabadilika,
Your condition is changing.
Yes.
mazingira yako yanabadilika.
Your environment is changing.
Tayari.
Kifungo cha ndoa cha kifamilia,
The bondage of marriage, of the family,
Yes.
roho zinazofuatilia vifungo,
spirits
Ndio.
roho vinavyoharibu vifungo, roho zinazosimamia vifungo sasa hivi, roho zinazofunga vijijini, kule kijijini, anaota yuko kijijini, anaota yuko mashambani, kumbe ndiko mlikoharibia maisha yake, kumbe ndiko mlikoweka mzizi wa uharibifu wa ndoa.
Yes. Ndio. Sasa hivi. Ndio. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Kufa!
In the name of Jesus.
Natuma moto kule kijijini, mashambani.
Tayari. Ndio.
Punda anafunguliwa, mwana punda anafunguliwa.
Ndio. Ndio Bwana.
Is being risen.
Yesu anakufungua.
Yes.
You right now.
Yesu anaaja nawe.
Yesu.
Yesu anaaja nawe.
Ndio Bwana.
Yesu anaaja nawe.
Ndio.
Yesu anaaja nawe.
Yesu.
Yesu anaaja nawe.
Ndio.
Mwacheni aende zake.
Ndio Bwana.
Mwacheni aende zake.
Ndio.
Mwacheni aende zake.
Ndio Bwana.
Mwacheni aende zake.
Ndio.
Mwacheni aende zake.
Yes.
Mwacheni aende zake.
Ndio.
Mwacheni aende zake.
Ndio Bwana.
Mwacheni aende zake.
Mwacheni.
Mwacheni aende zake.
Ndio. Yes. Tayari. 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 Ndio. Ndio. Yes.
Roho ya familia, roho ya familia inayosimamia vifungo, inayofunga watoto wa kike na wa kiume, funguka!
Ndio. Yes. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Funguka.
Milango imefunguka, toka sasa.
Tayari.
Madirisha yamefunguka, toka sasa.
Toka.
Njia zimefunguka, toka sasa.
Toka.
Uliingia kwa njia moja, njia saba zimefunguka.
Ndio. Toka.
Achia hiyo familia, achia huo ukoo, achia hiyo nyumba, achia hiyo nyumba, toka!
Achia. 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 Yes.
Vifungo vya uchumi vya familia,
Ndio.
Finances of a family.
wana matatizo ya kufanana ya kiuchumi.
Ndio.
Spirits of
Ilivyo hali ya mama ndivyo ilivyo hali ya watoto.
Ndio.
the children.
Ilivyo hali ya baba ndivyo ilivyo hali ya watoto.
Ndio Bwana.
Funguka!
Funguka.
Malaika wanaenda kijijini,
Asante.
kule mashambani mlikowafunga.
Ndio.
Anaota yuko mashambani, anaota yuko msituni, anaota yuko porini, anaota anafukuzwa, hajui anakokimbilia.
Yes. Ndio Bwana. Anaota. Anaota. Ndio.
Kamata huyo, kamata,
Person catch that person.
Tayari. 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 Tayari.
kamata, kamata, kamata.
Kamata.
Catch that person.
Ndio.
Catch that person.
Tayari, tayari.
It's already done.
Ndio. Yes.
Ardhi ya makabila 128 ya Tanzania,
Ndio.
Tribes.
kule mashambani, kule kijijini, umemfungia huyo mwana punda, umemfungia na punda mwenyewe hawezi kufanikiwa mjini.
Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Vifungo vinakatwa, kamba zinakatwa.
Ndio. Sasa hivi.
Achia sasa.
That person right now.
Ndio.
Yesu anashughulika na familia.
Jesus heals the family.
Adui wa familia anakamatwa, tesi wa familia anakamatwa, taabishaji wa familia anakamatwa.
Ndio Bwana. Anakamatwa. Sasa hivi.
Kupitia wewe kuna mtu ananaswa, kupitia wewe kuna mtu anakamatwa.
Ndio. Tayari. Ndio. Sasa hivi.
Yesu nikamatie.
Nikamatie. Tayari.
It's already done.
Tayari.
It's already done.
Tayari.
It's already done.
Ndio. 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 Tayari. Ndio Bwana.
Yesu anakufungua.
Yesu.
Jesus is delivering you.
Sema leo
Say today,
Leo
kifungo cha mashambani,
kifungo cha mashamba,
bondage of village,
kifungo cha kijijini leo kinakatika.
kifungo cha kijijini kinakatika. Tayari.
Pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea,
Asante, asante.
pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea, pokea sifa zote. Yesu pokea, pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea, oh, pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea, oh, pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea, pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea, pokea, pokea sifa zote. Yesu pokea, pokea utukufu na sifa zote. Yesu pokea, pokea, pokea sifa zote. Yesu pokea, pokea, pokea na sifa zote. Yesu pokea. Tetezi wetu ni wewe, utufunguaye ni wewe, na sifa zote. Yesu pokea, pokea, pokea sifa zote. Yesu pokea, pokea, pokea na sifa zote. Yesu pokea, pokea, pokea na sifa zote. Yesu pokea, pokea. Yesu pokea sifa zote. Yesu pokea, pokea Yesu pokea.